Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Istiqama Swahili TV popote ambapo unatuangalia katika ulimwengu huu, karibu sana katika kipindi cha Nasheed Zetu, kipindi ambacho bila shaka itakuwa wewe ni mgeni ukisikia, lakini bila shaka itakuwa ni siku ya kwanza kabisa ukisikia na kukiangalia. Na bila shaka kipindi hiki cha Nasheed Zetu kupitia Istiqama Swahili TV kina lengo la kukukutanisha na munshidun mbalimbali wa Kitanzania, lakini ikiwezekana pia hata nje ya Tanzania, kwa lengo la kusikia zile kazi zao mbalimbali ambazo wanazifanya, lakini hata pia kuwafahamu. Inawezekana umesikia sana Nasheed zao kupitia vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo maradio, lakini hujawajua, huwezi kumtambua huyu ni nani na huyu ni nani, lakini kupitia kipindi hiki cha Nasheed Zetu Swahili, Istiqama Swahili TV, bila shaka utapata kuwajua na kuwafahamu vizuri kabisa. Na kukuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Said Musa au Abu Mulhat, na tutakuletea munshidun mbalimbali ikiwa leo siku ya kwanza kabisa kuanza kipindi hiki, lakini bila shaka tutakuwa na ile istimrar, muendelezo wa vipindi hivi, na utawaona munshidun mbalimbali wakiwa wanajitambulisha kwako, lakini pia hata na wewe utakuwa na nafasi nzuri kabisa ya kuwafahamu. Na kwa bahati nzuri kabisa, maana nasema kwa bahati nzuri kwa sababu tumemwalika miongoni mwa munshidun wa hapa Zanzibar, na bila shaka amekuwa ni maarufu sana kabisa katika nchi yetu hii Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, kupitia zile kazi kubwa sana ambazo anazifanya katika kuitumikia jamii na kuielewesha jamii masala mbalimbali ya kidini na kijamii kwa ujumla. Lengo ni kuweza kuwanyoshea njia ama kuwaonyesha njia kupita katika kumtumikia Allah Azza wa Jalla, na pia katika kukemea mambo mbalimbali ambayo inawezekana yanafanyika na hayatakiwi katika dini yetu tukufu ya Kiislamu. Watu wanakuwa na maamkizi yao kwa kadri vile ambavyo wao wapo. Kuna wanajeshi wakionana katika maeneo yao wanakuwa na salamu zao. Kuna madereva wakionana barabarani wanakuwa na salamu zao. Wakisikia honi tu makengele unajua kwamba hawa jamaa wanasalimiana. Sasa vijana wetu hawa munshidun wamekuwa na salamu zao pia, kama ilivyo kawaida, wanakuwa na angalau beti moja hivi kabla ya kuanza ile salamu yao. Unajua kwamba huyu jamaa kazi yake kubwa ni nashdi, nashdi. Na bila shaka napenda sana mgeni wetu wa leo aanze angalau na beti moja tu ya nashdi miongoni mwa zile ambazo tayari ameshazirekodi kwa ajili ya kuelimisha jamii, hususan jamii ya Kiislamu. Karibu sana mgeni wetu kwa ajili ya kuanza kuwasalimu watazamaji, lakini pia tuje moja kwa moja katika lengo. Mimi sitaki kukutambulisha kabla ya wao kukuona. Karibu sana Sheikh. Naam.
Ewe nafsi kinai, hii dunia sisi tunapita, ridhika na hii hali, ipo siku nami nataisha. Kashapanga Ilahi hii hali wewe kukupata.
Mashallah. Unanikumbusha mbali sababu siku zote nafsi ni yenye kutamani.
Yeah.
Nafsi ni yenye kutamani na inatamani wingi zaidi, lakini wakati mwingine nakosa kuzingatia ile mipaka. Lakini alhamdulillah kupitia nashdi hii ambayo bila shaka umeitoa muda, lakini bado ipo vizuri kabisa katika na muda.
Ni muda kweli, maana hata mwenyewe nishasata vipande vyenyewe.
Na inafikia wakati hivyo, sababu kazi ambazo zimekuja baadaye ni nyingi.
Ni muda kweli.
Naam, jitambulishe tukujue.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Naam, kwa majina kamili naitwa Ramadhan Hussein Saidi Luheta almaruf Afaaizu Luheta, ndio jina ambalo nafahamika sana kwenye tasnia ya Nasheed.
Afaiz Luheta. Naam. Kuna pointi hapo inakuja baadaye.
Na mimi ni munshid na kutoka hapa kisiwani visiwani Zanzibar.
Naam. Naam, naam, naam.
Na vile vile ni producer, ni munshid na ni producer vile vile, mtengenezaji wa Nasheed.
Naam, bila shaka.
Na
Haya, hebu tuambie kwanza kabla ya kwenda mbali sana, kwa sababu umejitambulisha kwamba jina lako ni Ramadhan Hussein Said Luheta.
Hussein Said Luheta yana.
Kwa nini Afaaizu Luheta?
Afaaizu Luheta wanasema kama nickname, jina la utani. Na jina hili sikuwa nalo tu baada ya kuingia kwenye Nasheed, labda ni jina ambalo lilikuwa tangu zamani. Kwa sababu mimi Nasheed nimeanza takriban mwaka 2017 ndo nikaanza kufanya Nasheed.
Ni miaka sasa.
Na kwa hiyo jina la Afaaizu nilikuwa nalo tangu 2012 huko. Ni jina ambalo nilipendekeza au ni jina ambalo nimeliunda kutokana na matukio yangu fulani fulani hivi, nikasema matukio haya ili nisije nikasahau, basi nitengenezee jina. Ndio nikaunda jina la Afaaizu Luheta.
Itakuwa ni bora zaidi.
Sasa niliingia kwenye hii tasnia ya Nasheed, nikaona bora nitumie jina hili la Afaaizu ndio jina langu la sanaa.
Luheta, Okay. Kwa hiyo ni jina ambalo sio tu la jana na leo, lakini la muda mrefu.
Muda mrefu sana.
Ndio. Haya, shukrani sana. Lakini pia tungependa kukujua sababu umesema kwamba ni munshid kutoka Zanzibar. Lakini pengine watu wamekusikia sana, wamekuona katika video mbalimbali, lakini hawajui, pengine wataka kujua sehemu gani ambayo wewe unaishi.
Okay. Asna. Mimi kiukweli ni mzaliwa wa Morogoro, nimezaliwa Morogoro kule. Nimesomea kule kule Morogoro, darasa ni primary mpaka secondary mpaka form 4. Na nimemaliza form 4 zamani sana 2013. Nafikiri wengine walikuwa bado wadogo kabisa. Kwa hiyo baada ya kumaliza masomo yangu 2013 kule, nikaenda Pemba kusoma dini. Kipindi cha Nasheed bado sianza kufanya Nasheed. Sijui hata jinsi ya kurekodi Nasheed, lakini nilikuwa natunga mashairi kipindi hicho. Tangu 2013 natunga mashairi. Lakini sijaingia rasmi kwa tasnia ya Nasheed kuimba Nasheed na kujulikana.
Naam,
Kwa hiyo 2013 nikatoa, nilimaliza masomo yangu form 4, 2014 nikaenda Pemba kwenye masomo. Nikaingia katika Istiqama kule Pemba Kinyasini. 2014, 2015 nikaja Istiqama ya Tunguu Zanzibar.
Ndio.
Sasa nilipofika Zanzibar, kwa sababu mimi enzi hizo kikweli mwishiduna wa hapa Tanzania kwa siwafahamu.
Ulikuwa huwafahamu, ndio.
Mwishidi ambao tunafahamu ni mwishidi Sheikh Yusuf Abdi peke yake,
ambaye yuko Mombasa kule.
Kwa mwishidi Simjui kabisa.
wa Tanzania humjui.
Lakini kaenda kaja mwishidi wa pili ambaye nilikuwa namfahamu ni Sheikh Jafari Mponda.
Na mashallah.
Kwa hiyo namjua Sheikh Jafari Mponda na Sheikh Yusuf Abdi na Brother Nasir vile vile.
Okay, ndio.
Lakini nilipokuja hapa Zanzibar nakumbuka 2016 kipindi nipo ni harakati zangu kutafuta studio na hangaika mashairi ninao, lakini studio sijui nitarekodi wapi.
Naam,
na sijui napatikana sehemu gani. Na kama unakumbuka kuna kipindi nilikuja mpaka Radio Adhana.
Naam, bila shaka.
Nafikiri naye nilikukuta wewe mwenyewe Radio Adhana.
Bila shaka nakumbuka miaka ile.
2016 nakumbuka. Nahangaika.
Ni muda sasa nakumbuka,
muda mrefu sana. Ndio katika zile harakati kutafuta studio tukarekodi pale, nakumbuka na shida yangu moja, lakini ikawa sio rasmi, sio official zaidi.
Sawa sawa, ndio.
Kwa hiyo nashukuru mpaka 2017 ndo nikapata sehemu ya kurekodi Nasheed zangu hapa hapa Zanzibar.
Okay,
Unguja hapa. Nakumbuka producer wangu wa mwanzo anaitwa Amrani, ambaye akiishi pale Amani.
Naam.
Pale ndo nilikuwa rasmi 2017 mwanzoni nilipoanza kusoma Nasheed, kurekodi rasmi studio. Nasheed nikaanza kuitoa katika studio ile ya Amrani Record 2017.
17 ndio. Ni Nasheed yako ya kwanza kabisa kurekodi official maana yake.
Wana
Ndio. Haya, na unakumbuka Nasheed ya kwanza kabisa hata kabla hatujaja huko katika mwendelezo, Nasheed ya kwanza ilikuwa ina jina gani unakumbuka?
Na nakumbuka inaitwa Nimekuja Allah. Nimekuja Allah kwako.
Naam.
Zamani sana.
Nimekumbuka, najua sana.
Nakumbuka muda mrefu sana.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba munshidi gani ambaye pengine kwa kilimwengu, pengine tunaweza kusema kwamba kilimwengu, ulimwengu labda kuna munshidi fulani ambao amekusababisha uingie katika fani hii ya Nasheed.
Kikweli mimi Nasheed zimenivutia.
Maana kuna wengine wanakuwa wanapenda munshidun wale wa Kiarabu, wengine wa Kiswahili, anamsukuma naye aingie katika fani ya Nasheed.
Mimi kuzipenda Nasheed nimezipenda kupitia munshidi wa nje, sababu Nasheed nimeweza kuifuatilia tangu 2019, tangu 2009.
Na tisa ndio.
Hivi Nasheed za Kiswahili sijui kama zilikuwa.
Ndio.
Anafikiri Sheikh Yusuf Abdi alianza mwaka wa 2009 nafikiri, lakini kwa simjui Sheikh Yusuf Abdi, kwa sijasikia Nasheed zake.
Okay.
Kwa tangu zamani muda mrefu 2008, 2009 kuna munshid anaitwa Ahmad Bukhatir, munshid wa nje.
Naam. Washarika. Naam, naam.
Nilikuwa nikimfuatilia sana sana munshid huyo. Sasa ikawa mara nyingi naimba Nasheed zake za Kiarabu hivi na hivi, sijui Nasheed za Kiswahili.
Ndio.
Kwa hiyo kifupi ndio nasema ni source kubwa kunivuta mimi kuzipenda Nasheed.
Nasheed, naam.
Ama Nasheed za Kiswahili sasa baada ya kumsikia Sheikh Yusuf Abdi kuimbia Nasheed za Kiswahili, labda kama kumbe kuna Nasheed za Kiswahili zipo hivi zinafanana.
Yusuf Abdi. Kumbe inawezekana kuzibadilisha kuleta katika lugha ya Kiswahili.
Ikawa hivyo. Sasa na mimi nikaanza mdogo mdogo kutunga Nasheed kwa sababu Nilikuwa nikisoma madrasa ambayo wao wanapiga zile dufu, wanaimba kasida, na mimi nipo humo humo napiga dufu, naimba kasida.
Ndio. Naam, naam. Morogoro kule.
Morogoro kipindi hicho kabla sijaja Zanzibar.
Ndio.
Sasa mwalimu wetu yule ambao anaimba zile kasida alikuwa mara nyingi anapenda kuimba na mimi, maana na sauti fulani nyembamba tunafanana pamoja.
Inaonekana alikujua, alikuona mapema tu kwamba huyu jamaa
Yani kama kinanda fulani hivi. Kwa ikitokea shughuli lazima mimi niwepo, twende, nakuwa nyuma yake naimba naye. Sasa mimi mara nyingi nakuwa napenda kitu ule ubunifu, nibuni mwenyewe.
Okay, ndio.
Sasa hizi kasida ambazo tunasoma kuna uwezo mimi nikafanya Nasheed kama yani kasida kama hizi nikatunga.
Ndio.
Kwa hiyo kuna kipindi kama nitunge kasida zangu mimi kama mimi ambayo nilikuwa napiga na dufu pamoja.
Ndio.
Si mfumo wa Nasheed, ni mfumo wa kasida fulani ambao naimba na dufu zile.
Ndio.
Nikafanya nakumbuka 2011 kama humo 12. Zamani sana, muda mrefu.
Muda ndio kitambo sana.
Ndo nikaanza humo harakati za kufanya Nasheed. Nikaimba imba kasida zile hivi na hivi kumsikia Sheikh Yusuf Abdi akasema kumbe Nasheed inawezekana tukafanya kama hivi.
Ndio.
Isipokuwa ni dufu tu kuzitoa zile, kuweka mashairi vizuri hivi na hivi na hivi. Kwa mpaka 2013 mimi nikaanza kutunga Nasheed, lakini sijaenda studio. Na nakumbuka Nasheed yangu ya mwanzo kuitunga 2013 tuliperform kwenye mahafali yetu ya Kiislamu.
Naam, naam. Ndio, pale pale madrasa au sehemu gani?
Kipindi ipo form 4 kule kwetu kuna skuli inaitwa Gongwe Secondary School.
Okay.
Unajua mahafali za kule sio Islamic school.
Ndio.
Kwa unakuta zile hata zile mahafali zao zinafanywa katika misingi ambayo si ya Kiislamu, hatungi sana, kuta miziki hivi na hivi. Kwa hiyo tukajitenga sisi kama Waislamu wenyewe wanafunzi tukajitoka sana, jani mara hii tufanye mahafali ya Kiislamu.
Okay. Mkatengeneza tukio lenu wenyewe.
Nafikiri sisi ndio watu wa mwanzo kufanya mahafali ambayo ina misingi ya Kiislamu.
Okay.
Tukasema tufanye mahafali ya Kiislamu.
Ndio.
So okay, tufanye mahafali. Tutafanya kitu gani? Kulikuwa na zile anshid zile vitu, tufanye vitu gani vya kuburudisha hivi na hivi itakuwaje?
Ndio.
Wakasema maadamu umesha kufanya fanya Nasheed hizi kasida unatunga, tungie kasida ambayo tutafanya siku ya mahafali pale mbele.
Ndio. Na wanajua kwamba unaweza.
Wanajua sababu unaona kwenye shughuli za maulidi nini naimba.
Ndio.
Sasa cha kushangaza hiyo Nasheed tumesoma wanawake na wanaume sasa. Ambao sasa hivi ni tofauti kabisa, haina mchanganyiko na shidi.
Okay. Ndio.
Tena watu wa sababu form 4 watu wakubwa.
Sawa sawa.
Kwa nakumbuka mwanzo kabisa tukapanga mstari pale mbele siku ya mahafali, huku wamekaa wanawake, huku wamekaa wanaume, tukasoma Nasheed ya mahafali.
Ndio.
Na hii ndio mimi sijaingia studio bado mpaka 2013 bado sijaanza kuzama studio.
Okay.
Kwa hiyo ndio mwanzo kwanza kuandika zile mashairi ya Nasheed.
Ndio.
Kwa mpaka 2015 16 na mashairi mengi kwenye buku, lakini sijui nitatolea wapi.
Okay.
Sina studio.
Ulikuwa na akiba kubwa ya mashairi lakini hujui namna gani ya kutengeneza.
Sana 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 ya kuyatoa, yeah.
Ndio.
Ilikuwa hivyo safari.
Okay. Haya, shukran sana kutoka Ramadhan Hussein mpaka kwenye Afaaizu Luheta. Mpaka sasa umefikia, alhamdulillah, watu wanakujua kupitia vyombo mbalimbali vya habari, wamekuona na wamekusikia. Lakini Nasheed umerekodi tayari ni nyingi sana, kwa sababu wewe mwenyewe umesema kwamba ni producer.
Nyingi sana. Ndio.
Lakini sijui Nasheed gani ambayo ukiisikia unajua kwamba hapa mmefanya kitu.
Okay.
Sijui unaweza kutuambia hili.
Yaani hapo na maisha Nasheed gani kwa kwamba unipendo naipenda sana.
Na wewe binafsi, maana kabla hata wale watazamaji au wafuatiliaji, maana wewe mwenyewe binafsi Nasheed gani ambayo umeipenda zaidi katika zile Nasheed zako?
Unajua kuwa Nasheed naweza kusema mimi naipenda zaidi, lakini najua kwenye jamii kuna shidi fulani ndio imegusa sana watu.
Ndio, ndio.
Sasa labda tuanze na shida ambayo mimi ninavyoona hii Nasheed iliwagusa sana watu.
Imegusa zaidi jamii, ndio.
Alafu ni ipi ambayo unaipenda zaidi? Na shida ambayo mwenyewe nahisi hii kweli watu wameipenda na imekuwa sababu kubwa watu kunifahamu ni zile Nasheed za simulizi, Nasheed ya Saidi.
Nilijua tu.
Zile ambayo wanaita inauma ile, namkuta Saidi amejinamia.
Ndio. Ndio.
Ni kisa fulani ambacho kinaelezea mtu anatafuta utajiri hivi na hivi.
Ndio.
Mimi naweza kusema ina shida ile ndio ilikuwa source kubwa tu kunifahamu, kunitambua kama ni Munshid Afaaizu Luheta.
Ndio. Ndio. Ni
Sasa ukija na shida ambayo labda wewe na shida gani ambayo unaipenda zaidi kuna shida zako?
Ndio.
Mimi mara nyingi na shida yangu ya mwisho kuitoa ndio na shida naipenda sana. Na shida ya mwisho kutoa basi na shida naipenda sana. Kwa hiyo uniambia sasa hivi na shida gani?
Sawa sawa.
Nitakwambia maumivu ndio na shida best kwangu mimi.
Maumivu.
Ndio naipenda sana.
Sasa wewe unataka kumaanisha vile kwamba siku zote mzazi yule mtoto wake mduchu wa mwisho ndo anakuwa anapenda zaidi mpaka atakapokuwa mpaka atakapokuwa.
Ndio last born maana yake.
Ni sana vile kwamba mama anapenda sana mwanawe akisafiri mpaka pale ambapo atarejea. Anakuwa ana huruma yake kumfikiria mwanawe.
Aiwa.
Kwa yule ile ambayo ipo sasa hivi umetoa hivi karibuni ndio unaipenda zaidi.
Ndio unaipenda zaidi. Ndio last born tunasema.
La,
Ndio hiyo.
nilijua kwamba Nasheed ambayo imegusa sana jamii itakuwa ni Said, ni inauma manake.
Kwa sababu binafsi ninao mfano mkubwa sana pale ambapo tunaitumia katika vipindi vyetu pale, basi inakuwa watu wanafurahia zaidi.
Ndio. Ndio. Kweli.
Wanafurahia zaidi. Lakini sijui sababu gani ambayo imekupelekea ukatunga shairi lile la Said. Pengine kuna mkasa ule ambao ulitokezea hakika, ama labda umefikiria, umejenga dhana tu, yani fikra.
Unajua wengi wanajua vile visa ambavyo mimi navizungumzia ni visa ambavyo vimetokea au vishahadithiwa, lakini tofauti kabisa. Visa vyote na Nasheed ya Saidi na Nasheed ya Agashi ni visa ambavyo nimevitunga mwenyewe, sija kusimuliwa na mtu au nimevishuhudia, hapana.
Ala. Okay. Ndio.
Kwa kisa cha Saidi ni kisa ambacho mwenyewe nimekaa nimefikiria hapa nifanye Nasheed ambayo itakuwa tofauti. Unajua mwishi wengi wanafanya Nasheed za simulizi, anza kaimba Nasheed kumzungumzia Nabii Mariam, si ndio?
Ndio.
Akamzungumzia Nabii Musa, Nabii Yusuf, hivyo wanafanya ambao ametoka visa ambavyo maarufu wengi wanavifahamu.
Okay. Ni mambo ambayo yametokea maana yake. Ndio.
Ushaona? Sababu masheikh wanavizungumzia.
Sawa sawa.
Lakini ningetaka nifanye kitu ambacho ni tofauti kije kusikika. Ushaona?
Ndio.
Ndio nikasema hapa nitunge maudhui ambayo itakuwa ya simulizi. Nikaona hapa nitafute kisa hiki cha Saidi. Tukaja ile idea kwamba nitafute kijana kafanya hivi, sijui akatafuta utajiri kaenda kwa mganga akaamua hivi na hivi.
Ndio.
Kwa hiyo vyote nimetunga, hakuna kisa ambacho kimetokea. Ni vitu ambavyo nimetunga tu mimi mwenyewe.
Okay. Ndio. Inshallah. Shukran sana mpenzi mtazamaji wa Istiqama Swahili TV. Kumbuka kwamba kipindi hewani ni Nasheed Zetu, na leo alhamdulillah tunaye mgeni wetu hapa Afaaizu Luheta. Na Afaaizu Luheta imekuja kwa namna vile ambavyo ameeleza mwenyewe hapa, sababu sio jina rasmi, lakini ni jina ambalo ni la umaarufu. Jina la umaarufu limekuja kwa sababu ya ile kupenda na pia kazi kubwa ambayo anaifanya. Na tumepata kujua hapo kwa mukhtasari kitu gani ambacho amekifanya kwa miaka hii ambayo amefanya kazi hii, lakini pia ile chimbuko lake mwanzo kabisa wa kuanza Nasheed au kuanza kazi hii ilikuwaje na masala mengine kama hayo. Lakini tufahamu sasa jamii imepokeaje ule ujio wako na zile kazi zako ambazo unaendelea kuzifanya katika kuielimisha jamii ya Kiislamu hususan. Sababu siku zote mtu anakuwa anafanya tathmini yake, sio? Anakuwa anafanya tathmini yake, anapata kujua kutokana na kazi ambazo tunazifanya, je, naleta mchango wote katika jamii angalau kupunguza maasi ama kuhimiza jambo mambo mema.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Naam.
Kiukweli akasema hii ni Nasheed zangu zimeleta natija nyingi sana, kwa sababu napata matokeo, watu wananitafuta wanaambia natokea.
Ndio.
Tena uzuri wake kwamba Nasheed zangu mimi na Nasheed ninazozifanya sifanyi maudhui moja. Ukitaka kuburudika maudhui nzuri za kuhusu watu labda mahusiano si ya mke na mume unazipata.
Naam, naam.
Ukitaka maudhui ya simulizi visa unapata. Ukitaka maudhui ya kifo kwangu unapata.
Ndio.
Ukitaka maudhui za kitoto na kwangu unapata. Kwa hiyo unakuta nimegusa nyanja tofauti tofauti, mtoto, mtu mzima mpaka wazee nagusa.
Unapata, ndio. Ndio.
Kwa hiyo kiufupi katika mjitama mfano Nasheed ya Saidi, shapigwa simu kama watu wawili ama kama watu watatu.
Ndio.
Kuna mtu kanipiga akasema jinsi ulivyozungumza kile kisa basi kimemtokea rafiki yangu vile vile kama kilivyotokea kile kisa na Nasheed Agash, na sio Saidi, Nasheed ya Agash ndo mtu alisiwa akashawishiwa na watu, mwisho akakaa na mwanamke ndani akazini akafa hivi na hivi.
Vile vile. Okay, ndio. Ndio. Akafa, ndio.
Akasema yani ndio hivyo hivyo. Na mimi nipata funzo kubwa sana kupitia Nasheed yako.
Subhanallah. Yes.
Nasheed ya Saidi nao vile vile. Kwanza kusema kwamba Nasheed zangu zimegusa jamii kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ujumbe umefika na watu wanaelimika.
Okay.
Hasa nikizungumzia mauti watu wanazinduka, inagusa jamii kikweli.
Ndio. Na hiyo ndio kazi ya sanaa, maanake msanii lazima afikirie kitu gani ambacho anaweza kukizungumza na kikaleta tija katika jamii. Haya, shukran sana mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe, lakini pia kulike na kushare, na ukiwa unaendelea kufuatilia kipindi chetu hiki cha Nasheed Zetu kupitia Istiqama Swahili TV. Tuko naye hapa Afaaizu Luheta. Afaaizu Luheta, tumeona sasa hivi kuna ongezeko kubwa la munshidun, na bila shaka wewe umekuwa ni producer kama ulivyosema, na producer anakuwa ni mlezi wa munshidun wengi, lakini pia ni mtambuzi wa kila munshid ambaye anakuja anachipuka. Manake hili ongezeko unalizungumziaje?
Ndio.
Kiukweli Zanzibar mashindano wamekuwa wengi wengi sana.
Wengi sana.
Sasa hivi mpaka wale mashabiki ambao huwa wanatushabikia na sasa hivi wanaimba Nasheed. Kwa watushabiki tena sasa hivi.
Maki mtu anapata ushawishi na yeye aingie sasa, hoja kwa asishabikie tu.
Ingie kwenye Nasheed. Kikweli mashindano wamekuwa wengi. Na hii haimaanishi kwamba labda watu wengi wana vipaji, hapana. Wengine hawana vipaji kabisa.
Okay.
Inapika mpaka tasnia sasa kuharibika. Kwa sababu kuna kama unavyojua hizi Nasheed kuna watu wanazipiga vita sana hizi Nasheed.
Bila shaka.
Sasa kuna watu wanazivamia Nasheed, wanafanya maudhui ambazo labda si nzuri, labda nakuta video wanafuatilia video ambazo zina shubha, inapeleka mpaka baadhi ya mshidi wengine nao wanachafuliwa kupitia mshidi wao.
Ndio.
Kwa hiyo kiufupi siku hizi watu wamekuwa ni wengi. Tasnia imevamiwa sana, mshidi wengi.
Ndio.
Ni wengi sana, wengi sana.
Sana, ndio.
Tena wengine hawazingatii kabisa taratibu za Nasheed. Sawa. Ipo hivyo.
Okay. Lakini sasa kuna kazi gani au juhudi gani ambayo inafanyika ili kuweza kuwaelekeza vijana hao? Sababu tunaona bila shaka tunaona na
Unajua Sheikh Yusuf alikuwa na plani kuwapunguza mshiduna kwamba ifike hatua tuweke mikakati kwamba huyu munshidi fulani asiimbe Nasheed, huyu munshidi fulani anafaa kufanya Nasheed. Lakini ngumu, huwezi kumzuia kwa sababu mtu anatoa pesa yake anaenda studio.
Naam, naam, naam.
Na sima producer kusema bwana producer fulani fanya loheta.
Bila shaka.
Munshidi fulani akija usimrekodi kwa sababu ile si munshidi. Na mtu anatoa pesa na shida ya pesa, anafanya hivyo.
Anafanya.
Kwa hiyo Sheikh Yusuf anataka kujaribu kuweka hizo njia, kujaribu kwa balance munshid na ambao wamevamia ambao hawana sifa kuimba Nasheed.
Ndio.
Lakini imeshindikana, ni ngumu. Hata redioni huko kija kuambia bwana Nasheed fulani, munshidi fulani msiplay, huyu mplay.
Okay.
Ndio kama kuna ubaguzi fulani hivi na hivi na hivi.
Ndio.
Kwa hiyo njia ya kuzuia hili ni ngumu sana. Ni ngumu sana.
Okay.
Isipokuwa tu watu kwamba jaribu kujichunga tu, wajue kama hii ni Nasheed, hii ni na misingi yake fulani, hizi ni kasida, hii ni music. Hii si kuonyesha ule mchanganyiko ukazuia tafrani.
Ndio. Labda kupitia hili pengine, kwa vile nyinyi ni watambuzi wa masala pia ya dini, vigezo vya Nasheed, labda mtumie fursa hii, mtu anapokuja pale umpatie darsa kidogo au labda mnatumie.
Kiukweli mimi kama producer huwa naelekeza munshid wengine kuja na maudhui ambayo nahisi hizi maudhui na shubha fulani.
Ndio.
Huwa naambia shehe, kwa hii Nasheed yako hii nadhani haijakaa vizuri, italeta mtafaruku kwenye jamii. Wewe badilisha maudhui, fanya hivi. Sababu unakuta sasa hivi munshid wengi wameingia wanafanya Nasheed za mapenzi.
Ndio.
Hatukatai uimbe Nasheed ya mapenzi mke na mume. Ndo kwanza ingia kwenye Nasheed, ndo mara yake ya mwanzo kabisa anaimba mke wangu hivi na hivi na hivi.
Anaanza na mapenzi.
Sisi hatujaanza huko Nasheed. Kama mimi sijaanza Nasheed za mapenzi kuimba mke hivi na hivi.
Naam.
Nasheed zangu nyingi sana za mwanzo kwa za ujumbe, nyingi sana za ujumbe. Hatusemi kwenye mapenzi hakuna ujumbe, ujumbe upo.
Bila shaka.
Lakini kwenye maudhui nyingine inakuwa ni nguvu zaidi. Unaona? Sasa mapenzi je, unazungumzia vipi? Unakuta mtu anazungumzia yani vitu ambavyo si vizuri kuzungumza public kwa watu.
Ndio.
Ushaona, unajua mke wangu hivi na hivi, juu mara hivi akishika hivi na hivi. Naambia shehe, hapa punguza maneno, hii itakuwa sio vizuri.
Na mtu mwenyewe ukimwangalia ana miaka 17.
Hapa punguza.
Ndio ya kwanza, Nasheed ya kwanza mapenzi, na pia yani maneno mazito kabisa yani.
Ana mapenzi mwanzo. Hiyo ndio changamoto ipo. Lakini mimi huwa naelekeza kwamba hii kweli sio mbaya mapenzi imba, lakini hii maneno haya si mazuri. Haya hayafai kutoka public. Imba tu unampenda mke wako hivi na hivi na hivi.
Na ndio.
Najua hujaoa, lakini kuna watu ambao wameoa wanastafidi kutokana na shida zile pale.
Ndio.
Ambao mtu hawezi kumwimbia mke wake, lakini akisikia anafarijika, anaanza kumpanga kasikiliza mke wake.
Okay. Okay.
Kama hivyo.
Naomba kidogo tupatie angalau beti moja tu ya Nasheed ya maumivu hii ambayo unasema kwamba imetoka hivi karibuni na unaipenda zaidi. Na maumivu.
Okay. Mashida maumivu, okay.
Kabla ya kuwatazamisha watazamaji wetu Nasheed nzima ile ya maumivu, tupatie angalau beti moja mbili hivi.
Okay, sasa. Maumivu moyo wangu unayajua, ya Rabbana, yanayofichikana unatambua, na tena sana ni mwezi huu wa tatu minaugua, raha sina, mateso na machungu nayopitia wayaona, najua kwa yote kadari yako ndio umenipangia, lakini naomba subira kwako niweze kuvumilia.
Na mashallah. Haya, shukran sana. Bishaka ni kutokana tuna yale matukio mbalimbali katika maisha yanayotokea, lakini hatimaye ni kuomba subra kwa Allah, kwa sababu bila subra unaweza kufanya maamuzi ambayo yatakuwa hayana maana. Subra, lakini pia ushauri kutoka kwa watu wenye hikma na masala kama hayo. Basi naomba mtazamaji tuiangalie hiyo Nasheed ya maumivu inshallah, na baada ya hapo tutaendelea.
Oh, oh.
Maumivu moyo wangu unayajua, ya Rabbana, yaliyofichikana unatambua, na tena sana. Ni mwezi huu wa tatu minaugua, raha sina, machungu na mateso nayopitia wayaona. Najua kwa yote kadari yako ndiyo umenipangia, kikubwa naomba subira kwako niweze kuvumilia. Usiku kucha na kesha mawazo, yani chungu mzima, maisha yangu yamezongwa vikwazo, pa kushika sina, marafiki wamekwenda mbali, sina hata wa kunijali, wamechoshwa na yangu hali, wallahi ni ngumu safari, maumivu ya Rabbana, uvumilivu unipe sana.
Naam, mashallah, baada ya nashdi hiyo ya maumivu, mashallah ni nashdi nzuri na yenye ujumbe muhimu kabisa, na ni vyema zaidi sio tu kuburudika watazamaji, lakini pia tupate ujumbe ndani yake, halikadhalika tufanyie kazi na itakuwa ni jambo la khair zaidi inshallah. Mtazamaji wa Istiqama Swahili TV, kumbuka tu kwamba kipindi hewani ni Nasheed Zetu, na mimi mtangazaji wako Said Musa au Abu Mulhat, lakini niko naye hapa mgeni wetu Afaaizu Luheta akiwa anajitambulisha vizuri kabisa na kujitangaza, hali kadhalika namna ile vile ambavyo anafanya kazi kubwa katika kuielimisha jamii ya Kiislamu. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini kucomment, kulike na kushare chaneli yetu hii ya Istiqama Swahili TV. Tukiwa tumebakiwa na dakika chache sana, Faiz Luheta, una lipi la kuongezea kwa mnasaba wa hii kazi ambazo au hizi kazi ambazo mnazifanya za kusoma Nasheed?
Mi labda kwanza kabisa nizungumze na munshiduna ambao wanafanya hizi nashidi, wajitahidi sana kugusia, yani kufanya maudhui ambayo zinagusa jamii.
Naam.
Wapeke ujumbe kwenye jamii. Watu wanataka burudike ndio, lakini ile burudani iwe na ujumbe ndani ya jamii. Wasije wakajiingiza sana katika mambo ambayo akatuharibia hii tasnia yetu ya nashidi.
Ndio.
Kwa sababu akaharibikiwa munshidi mmoja ndio sote tushaharibikiwa.
Tushaharibikiwa, ndio, bila shaka.
Sasa watu wawe makini sana hasa katika utunzi wao mashairi, video. Maana siku hizi tunapata malalamiko, watu wanasema siku hizi video zenu mnafanya sio vizuri, mnaweka wanawake wanajipiga makeup, wanajipamba hivi na hivi, inaleta shubha.
Okay. Kwa lazima munshiduna wawe makini katika hili.
Kuna kipindi nilifanya interview radio fulani, mmoja akapiga simu akasema sasa hivi nashidi zenu mwe makini kwenye video, maana kuna video fulani hiyo kuna mwanamke naona haya hata kutazama mimi na mume wangu, maana kuna mwanamke na ile video. Kwa wanaofia mume wake kaangalia labda anatangaza jiko la pili mali alivyojipamba hivi na hivi.
Ndio. Okay. Ndio.
Kwa hiyo wanaona mpaka haya kutazama mtu na mume wake. Kwa watu wawe makini katika kutunza video zao. Na vile vile mashabiki vile vile waje kutunga mkono Munshiduna, tupe support, mfano tukitoa kazi waje kuzifuatilia mtandaoni, waziangalie, sababu hii inatupa moyo.
Okay. Ndio.
Hii tasnia ya nashidi si kama music ambapo tunalipwa pesa hivi na hivi. Kibwa mwingine kwa kujitolea sana.
Bila shaka ni ya kujitolea, ndio.
Sababu kuta munshid yeye hana management. Anasema bwana labda anaingiza pesa na hii afanye kazi.
Ndio.
Tafuta pesa yeye mwenyewe.
Inakuwa ni kazi vile amependa tu.
Wengi wanatoa afu hawaingizi. Kwa sababu hata kucheki munshid ambao anaingiza YouTube siku hizi, yeye kwa hapa Zanzibar, hawazidi munshid wa 4 3.
Okay. Okay.
Wengi wanaanza kuingiza pesa mtandaoni. Kwa unakuta wanatoa tu, wanatoa, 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 wanatoa.
Lakini hawaingizi.
Hawaingizi. Sasa watu labda kama mtu ana uwezo kumsaidia munshid kumpiga tafu ni au la afanya hivyo.
Okay.
Kwa sababu ni dawa, ni shida, lakini ni mawaidha vile vile.
Naam.
Kuna watu hawezi kaa msikitini kwenye member kusikiza hutuba hivi, yani aziwaathiri, lakini akisikiza nashidi utakuta inamuingia na athirika vizuri.
Naam. Pata. Ndio.
Kwa ndo hivyo ujumbe wangu.
Mashallah.
Basi inshallah tunashukuru sana kabisa kwa ujio wako Afaaizu Luheta. Wengine walikuwa hawakufahamu kwa jina la Ramadhan, lakini alhamdulillah kupitia kipindi chetu hiki cha Istiqama Swahili TV, kipindi cha Nasheed Zetu, tumepata kukujua, wamepata kukujua wewe ni nani na chimbuko lako limekuwaje, na mpaka sasa hivi alhamdulillah tunaendelea kunufaika nawe na Allah aendelee kudumisha katika kheri. Halikadhalika pia muweze kuwaongoza vijana wetu ambao wanakuja hawa katika mstari ulionyooka vizuri zaidi inshallah. Basi mpenzi mtazamaji wa Istiqama Swahili TV, tumefika tamati ya kipindi chetu hiki cha Nasheed Zetu, lakini usisahau pia kusubscribe, like na share, lakini pia usisahau kufuatilia katika vipindi vyetu hivi. Leo ni mwanzo, lakini inshallah tutakuwa na mwendelezo katika vipindi vyetu upate kujifunza na kuelimika, halikadhalika kuburudisha nafsi, sababu nafsi siku zote inakuwa inapenda vitu vizuri. Sikio linapenda kusikia sauti nzuri kama hizi, lakini pia macho yanapenda kuona picha nzuri, mandhari nzuri, halikadhalika ulimi unatamani sana kuonja ladha nzuri. Kwa hiyo kupitia vipindi vyetu hivi vya Nasheed Zetu tutapata kusikia nashdi au sauti nzuri kabisa za munshidun, lakini pia tutaona, tutawafahamu na tutawatambua kwa mujibu wa kazi ambazo pia wanazifanya. Mimi naitwa Said Musa au Abu Mulhat, tumekuwa naye hapa Afaaizu Luheta. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.